Kipindi hiki kimedhaminiwa na Yap Yap Juice, Test and Feel.
Yaya naitwa Oscar Double Sunchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trend. Sina tatizo na mtu, napita ka upepo. Mama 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 mama. Wale si nikusanue kwanza mchango mmoja, kuna juisi fulani ambazo zinaitwa Yapi hapo, juisi fulani ambayo ukinywa do, yani kwanza ina testa fulani ambayo hakuna. Halafu ina ladha fulani ambayo ni safi vibaya mno ya kinyamwezi fulani. Unapatikana kwa makoma tu. Ukitokea Mwananyamala ni upande wako wa kushoto pale, sio mbali, au sio? Nipo na mama hapa, shwari.
Shwari, mambo.
Barida.
Barida.
Mambo anaenda.
Kabisa.
Mambo ya kudamshi.
Mhm.
Toto wa mjini.
Yeah.
Mtu mwenye hela zake.
Ndo mimi.
Mtu wa kutupanga.
Na wapangaje? Ndo mimi yote yangu haya.
Mtu wa kutununua.
Mhm, jamani. Haya ndo mimi.
Tukichokwa tunaachwa.
Hey, ukichoka lazima uache siti ya gari, uachie wengine wakae.
Kabisa. Bwana, sijaona movie hivi movie kwa nini mbona endelee kucheza movie tena?
Mm. Movie nimecheza nyingi ila bado hazijatoka. Ndo zinamalizwa maliziwa. Si unajua mambo ya corona haya. Ya actually zingekuwa zishatoka lakini ndo zimefanya mambo yaende taratibu. Zitatoka soon. Mm.
We, yaani kwa movie hizo umecheza kama nani hapo?
Hey, yani kuna nani nyingi nimecheza kama mtoto, kama Don Dada. Mm. Nimecheza pia kama mwanamke tu wa kawaida wa nyumbani, kwa sababu zipo nyingi mtaona. Mm.
Unasema kuna sini fulani kali unaipenda wewe yani.
Ya hata za kimahaba zipo.
Mahaba unajua wewe?
Waulize na kuwa nao ndo atasema.
Wakina nani hao?
Ah, wanajijua wenyewe.
Na mimi nitajie mmoja, mimi nimjue.
Hakuna.
Basi nitajie wawili.
Bwana hamna, niambie.
Shwari, umependeza.
Asante.
Bwana wewe, mtoto kama umeshuka na ndege jana.
Eh,
Tayari watu wanagaramia, wewe unajigaramia.
najigharamia mwenyewe. Si unajua mtu ukiwa na pesa uzeeki.
We, kabisa.
Ukiwa na pesa uzeeki. Eh. Pesa sabuni ya roho, unafanya chochote, unakula chochote, hauwezi kuzeeka.
Ile nyimbo yako inaimbwaje ile?
Nyimbo yangu inaitwa Unateseka.
Kwa nini unateseka?
Ah, ni idea ambayo nimekuja nayo kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wengi sana wanateseka kwenye mapenzi. Sio mimi tu, hata mimi ishawahi kunitokea pia, lakini bado kuna watu ambao wanateseka leo, kesho, na hata wapenzi wangu, maex zangu ambao nimewaacha bado wanateseka. Kwa hiyo nimewapa kama siku moja moja wakinikumbuka wakae wasikilize.
Maxi zako. Wakina nani hao?
Ah, jamani wanataka kuwajua maex zangu. Unaenda kwa Google huko mbele kwa mbele utawajua.
Nataka nimjue mmoja basi, hata mmoja tu maxi zako.
Mmoja PL Liquid.
We, huyo huyo.
Eh, eh, huyo huyo.
Wewe huyo huyo swali ni kwetu.
Eh, huyo huyo.
Au Mr. Love Bite.
Ah! Acha kunizingua basi. Mhm.
Sema una roho mbaya wewe.
Kwa sababu gani?
Du, yaani mtu anasema unatoka puani unakuja mdomoni.
Hamna.
Do.
Maisha lazima badilike.
Afu ni marafiki wale nao.
Urafiki wao mimi unanihusu nini?
Du. Kwa shemeji.
Wamejichanganya, walijichanganya wenyewe.
Nani alianza sasa? Mimi nataka kujua sasa, mimi nataka tujue kitu.
Alianza unamjua hapo. Ah, story ile
Sawa, wewe ulikuwa na Mr. Love Bite, tunalijua hilo tuli.
hiyo story ilishaenda na ikaisha. Aliyeanza hapo unamjua.
Mimi nalitaka sasa aloanza kuja ndogo ndogo sababu huyu wa nyuma huyu katokea tu ghafla, zawadi zikabadilika.
Mhm.
Ilikuwaje huyu mpaka huyu alianza vipi?
Huyo wa nyuma si unajua mtoto wa Kiswahili fujo fujo nyingi. Mhm, ndio hivyo basi.
Salijua lakini kwa unajua shemeji yake.
Alikuwa anajua mwenyewe sielewi, sio nipigwa nyungu.
Unasingizia.
Yeah, sijielewi automatically tu nikajikuta. Ila sasa hivi akili zangu ndo zimeanza kurudi sasa, ndio maana unaona nika cancel.
Kwa akili yako imerudi, unaonaje yani na penzi lako?
Tumeshaachana.
Dulla na mapenzi ya dhati.
Tumeshaachana yani.
Kuna interview moja sio kusemaga sije kupata mwanaume kama Dulla anajali. Vipi tena leo?
Mm. Mm. Ni mengi, sio vizuri kuanza kuongea na mambo ya mtu kwa sababu mmeshaachana, ila tumeshaachana, ni siwezi kumuongelea.
Ni Dulla sio kumulizaga wanawake weusi mabaki beauty Sijui kwa utadumu nao, ushazoea weupe. Akaniambia mimi nitadumu naye yule. Mtoto nampenda. Mtoto ananitunza. Mtoto ana jicho jicho. Mtoto akitabasamu meno amejipanga, unaambiwa. Akamwambia baba kweli? Oh, mama naye huko Dulla ndo mume sahihi. Anajua kukea na maba yote. Mama kulikoni wapi?
Tumeshindwana.
Kipi sasa?
Nimemshinda na vitu vingi, tabia. Sio mtafutaji. Mimi napenda mtu ambaye anajua kutafuta pesa.
We.
Yeah, sio lazima awe na hela lakini anajua kutafuta pesa. Sio mtafutaji, hana future, hana akili, yani hajitambui. Tumeshindwana. Nikaona nimweke pembeni.
Yaani Dulla ndo
Anazingua yani tuseme.
ana mambo gani sasa tumrekebishe? Hata kwa wanawake wengine wakiona wajue bwana mimi nimefeli hapa.
Ni mvivu
Wa nini?
wa kila kitu.
Kitu nini sasa?
Mvivu kitandani, yange sehemu.
Kweli?
Yeah, mvivu sasa tafanyaje? Na mimi nataka mtu ambaye damu inachangamka bwana.
We.
Unatafuta hela stress. Ukirudi tena nyumbani stress hapana. Yaani utakuwa urudi nyumbani mtu anakuliwaza nini hivyo. Sasa nyumbani mkikutana nini mtu anakupa tena stress. So unajua mtu ukiwa na hela nyingi anakuwa na stress. Mabiashara huko nini nini hela kuingia stress. Na mapenzi naye nipe stress hapana. Yaani sasa hivi nataka katoto ambacho kana nguvu nguvu nini kaniliwaza.
Kwa sasa hivi upo single.
For bingo tena.
Jamani jamani, mnada mnada huku. Mtu yupo single. Eh? Zama ya Dulla pembeni kushoto, sasa anakuja nani sasa? Kwa kisingeli tena atakuja nani?
Yupo mtu bwana, mimi sipo single.
Nani huyo?
Yupo mtu ndo anachungulia chungulia hivi yani kama anakuja kama anakata, ngoja tuone.
Wenyewe unampenda wewe?
Nampenda yeye, akitulia nitawaambieni.
We.
Mimi sinaga mambo ya kuficha. Akitulia nitamweka wazi. Jamani ndo shemeji yenu huyu.
Sema huyu rafiki wa kweli jamani. Kumpelekea kibonge la keki Lokole. Wah! Sio kwa keki lile. Huku anakuchamba, huku unampelekea keki.
Ndo maisha hayo.
Unampenda Lokole?
Ya, ni mshikaji wangu ila ananikera.
Unakela nini sasa?
Hajielewi.
Kivipi yani?
Hana akili.
Emne nyoshe sasa hapo.
Sasa nakunyoshaje? Nishakwambia mtu hajielewi, hana akili. Yaani kuna mijana mingine mpaka wanajiuliza hivi huyu ni mwanaume au yaani mtu anakuwa tabia za kike. Ah, simpendi kwa kweli yani.
Kwa hiyo kusema Lokole ana mambo ya kike.
Ana mambo ya kike. Sasa utaongeaje vitu ambavyo havikuhusu afu vitu vya uongo? Mwanaume kabisa unaacha kazi zako unaongea vitu vya wanawake. Si mambo ya kike hayo.
Mimi mgeni hapo, ndio nielekeze sasa sababu ni mwenyeji.
Ana mambo ya kike. Anaongea vitu vya uongo, vitu ambavyo havimuhusu.
Kesi shoga yako yule.
Nani?
Lokole rafiki yako sana yule.
Ndio, lakini mambo ya kike, huo ndio kweli, mambo ya kike.
Ile keki shingapi ile ulonunua ile kumpelekea?
Ile keki hivi ilikuwa shilingi ngapi? 350,000.
Sipo hapo mimi mgeni, unasema?
350,000 tu. Hela ndogo tu mbona? Maana keki zinauzwaga sijui shilingi ngapi? 350,000.
350,000. Mapema sana ukampelekea. Na tulikula ile. Ilikuwa tamu kabisa.
Kabisa.
Ah, mabesti nyinyi. Ukufa na kuzikana.
Ushoga mbuzi, hata sio besti yangu, naomba usiniambie besti yangu. Sina ubesti naye yani. Siwezi kuwa na rafiki na mtu ambaye ana tabia, wewe kama mwanaume kuwa na tabia za kiume, wewe kama mwanamke kuwa na tabia za kike. Hivyo.
Do. Umeniacha hoi hapa ni umeniacha manzese. Sio besti tunakupostiana vile jamani do. Eh?
Ndio hivyo ishatokea, sasa nitafanyaje?
Sasa kwa mfano ndo anakuja hapa Lokole, ndo inakuwaje?
Lakini nitafanyaje? Nitamwangalia tu. Kwa sababu mimi sinaga huruka ya mambo ya Kiswahili, sijui mwanzo kushikana, sijui kukunjana, mambo ya utoto. Nitamwangalia, ukishamjua tabia yake basi. Lakini ni mtu ambaye yani sitaki ukaribu naye, naona atanitia nuksi.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wengi.
Wengi wangapi mama dume za dunia?
Na watoto watatu.
Watatu. Acha na ule unaomlea lea yule kibenteni.
Kwanza mimi sasa hivi simlei, ana hela zake.
Kwa mnaleleana. Mbongo au?
Ndio.
Mbongo wa papa.
Sijui.
Hapa hapa.
Si Mbongo wa Ulaya.
Eh?
Sijui.
Nasema?
Mbongo wa Mbezi.
Ah, tuna mahaba yenu.
Nishakuchanganya hapa sasa sijui.
Tuna mahaba yenu mjini. Kabisa. Sema ile picha yenu moja niliipendaga ile na Dulla mpo ndani, umevaa kanga mwenyewe, afu baby ipo kitumbo wazi. Afu mtoto una kanga tu, afu ukapiga picha nipo na baby. Ah, mahaba haya matamu ya mwanzo.
Ulipata wapi?
Ah, kwenye dunia.
Alafu mimi sitaki nitajie huyo mtu. Nampa airtime ya bure. Nampa superstar.
Kwani wewe na Dulla nani alomwacha mwenzie?
Mimi ndo nimemwacha.
Kweli? Tumpigie Dulla hapa.
Nikuoneshe meseji zake.
Nioneshe.
Una uhakika?
Nioneshe. Geng geng geng.
Uko serious?
Yeye nasubiri message hapo.
Lucy atalia.
Mimi siwezi kulia. Kwani nilie?
Eh?
Kwani ndo jina lake hilo?
Ah, wewe tulia. Wewe unataka message za Dulla.
Kwani ndo jina lake hilo?
Ngoja.
Na wewe katibu kweli.
Sasa yaani hapa mimi nakuonyesha message za Dulla.
Haya nihusu kumbe.
Eh.
Nisome? Unasoma kusoma?
Soma hii hapa. Soma kidogo alafu nitakukatisha.
Devota. Kila siku zinazozidi kwenda, kila siku zinazozidi kwenda naomba za nini?
Wewe hujui kusoma?
Sijui kusoma, si nisome vizuri.
Aya, endelea.
Nisome vizuri bwana. Au nisomee hapa. Hebu nisaidie kusoma.
Soma wewe mwenyewe. Mimi nitatoa, soma. Basi.
Tulia, nimeiona, nimeipenda sana hii. Anakwambiaje? Naona dharau zinakuzidi. Si ndio eh? Kwa upande wangu una
Basi. Kwa nani kamwacha mwenzake?
We, kwani wewe na Dulla nani superstar? Nani brandi?
Mimi ndo brand.
Maana nimeona neno hapo kubwa.
Mimi ndo brand.
Bwana ulikuwa unampa nini Dulla?
Vitu vya kawaida tu.
Kitu gani ambacho utakimisi sana kwa Mnyamwezi kama unachokimisi kwa Lavalava?
Nitakimisi kisirani chake labda. Maana ni kisirani.
Si ana wivu?
So hivi yani kisirani tu, unajua mtu ambaye yuko mood off muda wote, yani anaweza akawa mood off.
Kwani wewe ndo umempangia gorofani au wewe ndo kapanga?
Ana hela kupanga gorofani. Tangu wale na mimi maisha yake ndo yameanza kuwa mazuri. Ana hela kupanga gorofani. Sasa nyie subirini. Sasa hivi simemwacha. Tumpe miezi 6, labda atakopa kopa hela afu tuone ataendelea kukaa pale gorofani.
Wewe gorofani pale ushai kwendaga pale.
Yeah.
Hivi gorofa lake anakaa wapi vile?
Chama Segerea hapo.
We.
Alafu sitaki kumuongelea huyo mtu jamani. Kwa nini nampa airtime? Naomba niulize maswali mengine.
Sasa kama kapu yenu nilikuwa naipendaga ile kapu yenu usije yani ile kapu ile. Da! Ile kapu ilikuwa hatari. Yaani mkitembea mnapendezana. Ah. Mani kapu komesho kabisa.
Niulize maswali ya nyimbo yangu my dear. Hujaiona nyimbo yangu?
Nyimbo yako. Naijua si mpaka nimekuuliza hapa. Nyimbo naipenda ile, naisikiliza. Tulotendwa, tuloachwa
Hayo hujazilizia.
na maumivu ya mapenzi. Hivi unajua afa kwa Devoo, kwa kutaga nani Devoo? Alikuwa anakutishaga jina fulani tamtamu hivi. Alikuwa anakuita
Nani?
Dulla, alikuwa anakuitaje ile Devoo nini?
Jamani. Meneja. Eh? Basi tumemaliza.
Eh?
Tumemaliza kweli.
Kabisa. Bwana mziki mgumu mzee. Unaona mziki watu wana invest sana pesa, inakuwaje hapa? Wewe umejipanga vipi?
Nimejipanga vya kutosha kwa kweli. Ni nani tu, ni kuwa makini, kujiandaa. Nilijiandaa kabla. Nilifanya muziki, nilianza kufanya tangu mwaka 2012. Nilitoa baadhi ya video. Sema sikuwa serious, ila sasa hivi ndo nimeingia sasa kwa miguu miwili, mzima mzima. Nimeamua kuwa serious. Na vitu viko vingi vizuri ambavyo nimeandalia watu. Nyimbo yangu ni nzuri kwanza, nzuri sana. Hakuna msanii yoyote wa kike ambaye ashawahi kutoa ngoma kali kama yangu.
Du, hata Zuchi.
Mimi sijataja mtu hapa. Nimekwambia hajawahi kutokea msanii yoyote wa kike aliyotoa ngoma kali kama yangu.
Ngoma ni kali. Kwanza kusikiza tu sauti ni nzuri. Video ndo usiseme.
We, nimeona.
Umeiona eh?
Imwimba kidogo, hii sauti yako ile nzuri ile. Na hii yani ndio sengete kilaga chumbani nisikilizaga sasa jamani, ungekuwa upande wangu wa pili huyu, ingekuwa ananiimbia. Ndio maana mchizi kapata stress.
Na nitakuimbia hichi kipande ambacho mchizi kinamchanganya kwa sababu alikuwa anakihofia.
We twende sasa hapo mama mtu.
Ninachokofia kijua tuko sawa, nami ndo ntazidi kupagawa, na wewe unajuaga navyonipaga dawa, hata nikwaga tabani naponaga.
We hapo mkiwa chumbani sasa nakuwa mnaimbiana.
Alafu mchizi yani alikuwa hataki watu wajue kama tumeachana, ndo watu washajua.
Kwani mmeachana tokea lini?
Basi. Yaani mtu akianzisha na unamaliza. Basi sijui.
Eh?
Basi natosha.
Hamna, tunataka tujue sababu kama mmeachana muda wenzetu, sababu hii message imetumwa, nimeona muda.
Muda lini? Tarehe ngapi?
Nimesahau, wewe ndio niambie sasa.
Basi natosha, muda kufuturu huu bwana.
Oh, mapenzi haya kabisa. Wewe ndio umemwacha kabisa. Sasa atakonda.
Kabisa.
Alafu nimeona paka nywele kaona nzito kanyoa.
Hey, sio kunyoa. Wewe la kwenda saluni kila siku kusokota dread zile si unajua hela yake. Hela ana. Bye.
Ya tulikuwa na Devoo aka wanamuita mama fulani Black nani?
Black Beauty.
Bwana ndio tumemaliza hivi. Bwana nakusii pia endelea kusubscribe Bongo Trendy TV kwa interview kali za kijanja kama hivi. Bwana lazima ujute kukutana na mimi, wewe ukutane na gari. Mama mama mama. Au unasemaje?
Takimbia ka corona huyo. Hello, Devoo hapa, Devoo Black 2. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube Devoo Black uweze kuangalia video yangu mpya, video kali, video ni nzuri. Na pia usisahau kutizama Bongo Trends TV kwa host Double Double. Nawapenda sana. Thanks so much.